Wase, ndo nilikuwa nawaambia, unajua iko aje? Hii mwaka lazima tuende Mombasa team building.
Yes.
Kama hii chama yetu imeanza miaka 6 iliyopita.
Si ndio lazima.
Na mpaka saa hii hatujawahi enda team building.
Hatujai hata enda hata moja.
Mnanielewa?
Eh, inafaa tuende.
Lazima round hii December haiwezi kubali iruke. Lazima tuende Mombasa, tuende tujienjoy, tuende team building, tuende tuhakikishe chama yetu imeendelea.
Mombasa, Very nice.
Si ndio? Ama namna gani?
Eh, kabisa.
Na unajua kitu moja hamjaielewa kwa hii dunia ni kwamba vitu haiwezi fanyika bila manpower, kitu inaitwa manpower.
Manpower,
Lazima tukue na cash kiasi.
Okay.
Mko sawa?
Tuko sawa
Tuko sawa.
Sasa nilikuwa na plan. Nikaona kila mtu tukichanga pesa kidogo kidogo tutaenda kule na tuweze kujifurahisha sana. Mimi kama chairman wenu nimeamua mimi nitatoa 30K. Na utatoa ngapi?
Mimi niko na 15K mahali.
Kuna 15K.
Yes.
15K mimi naona hiyo ni pesa kidogo sana.
Yes.
Tupandishe pandishe ikue kitu kama 20K.
Kama 20.
Ama kijana unatoa pesa ngapi?
Sawa, usijali.
Kijana unatoa pesa ngapi wewe?
Mimi kwa 300, 300.
300. Ah, kijana hiyo pesa ni kidogo bana. Pandisha pandisha. Tutoe kila mtu kama 50K, 50K, si ndio?
Tutokeane hata
Pesa pesa very affordable, very affordable thing.
50K at least, hata mimi ndakopa. At least unajua bado hii ni investment juu hii chama sinatupatianga pesa.
Kijana unani? Panda panda. Sasa kuanzia leo tumeamua kila mtu atoe 50K.
Tunajijenga nayo
Na tumemaliza hiyo story. Kufikia kesho kila mtu atoe 50K. Na kama utoi nje.
Yes.
I hope tumeelewana.
Tumepata, tumeelewana.
Na by kesho 12 noon kila mtu akuwa ameleta hiyo pesa. Sitakuwa iko fine.
Iko sawa, hata mimi ndakutumia yangu jioni.
Sawa sawa, sawa, tukutane sawa.
Sawa, asante sana. Haya.
Sawa. See you, see you.
Haya, tutaonana. See you.
Wanapanga kunimaliza,